Mbunge wa Mtama Nape Moses Nnauye, ambaye kwa siku za karibuni ameonekana ni mtetezi kindakindaki wa serikali ya awamu ya sita, katika ukurasa wake wa Twitter ameandika tweet ambayo imeonekana kumjibu makamu mwenyekiti wa CCM mzee Philip Mangula. Kumbuka awali mzee Philip Mangula alifanya mahojiano na gazeti la Uhuru na kuwataka Watanzania kutohangaika na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu mitandaoni kuhusu ujenzi wa bandari ya Bagamoyo na kwamba wamwache Rais Samia afanye kazi yake ya kutekeleza mipango ya maendeleo. Mzee Mangula pia alizungumzia ujenzi wa bandari ya Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo alibainisha kuwa bandari hiyo haijapitishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025, hivyo hakuna sababu ya kuwapotosha wananchi, badala yake waunge mkono utekelezaji wa miradi iliyoahidiwa. Mzee Mangula ananukuliwa akisema, "Nashangaa huu mjadala unatokea wapi kwa kuwa mradi huo haupo. Hakuna haja ya watu kupotosha wananchi." Mwisho wa kumnukuu. Mangula pia anaendelea kusema, ipo miradi ya maboresho ya bandari, lakini kwa upande wa Bagamoyo kilichopitishwa ni ujenzi wa gati na sio bandari. Haya yalisemwa na mzee Philip Mangula wakati Juni mwaka huu Rais Samia Suluhu akizungumza na wafanyabiashara aliweka wazi kuwa serikali imeanza mazungumzo ya kufufua mradi wote wa Bagamoyo ambao unajumuisha bandari na eneo maalum la uwekezaji wa viwanda. Kumbuka mradi huu hayati John Pombe Magufuli alikataa kuendeleza kwa maelezo ya kwamba masharti yake hayakuwa rafiki na kwamba yangeliingiza taifa matatizoni. Sasa Nape Nnauye katika tweet ambayo imeonyesha kumjibu mzee Philip Mangula ameandika hivi: najiuliza tu kimya kimya hivi, JK Jakaya Kikwete manake alijenga UDOM bila kuwa kwenye ilani ya CCM. JPM kajenga bawa la Stiegler's, ufufuaji wa ATCL, kuhamia Dodoma, daraja la Kigogo Busisi na kadhalika bila kuwa kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2015 2020. Kulikuwa na kosa serikali kufanya jambo la maslahi kwa nchi inafungwa na ilani? Maajabu. Mwisho wa kumnukuu. Sasa habari hiyo ndio tumeona umuhimu ya kukuletea ndugu mtazamaji, na kama habari zetu zinakufurahisha tunaomba ujiunge na sisi kwa kusubscribe hapo. Asante na karibu tena.